Karibu shabiki wa spoti, sasa ni zamu yako. Baada ya kufanikisha lengo lake na kuandikisha matokeo mema katika makala ya mwaka jana ya mbio za Berlin Marathon, Justus Kangogo sasa analenga kuboresha muda huo katika makala ya mwaka huu yatakayoandaliwa Jumapili ya Septemba tarehe 29. Mwanaspoti wetu Steve Keter alikutana na mwanariadha huyo kule Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Anatueleza jinsi Kangogo anajiandaa kwa mbio hizo.
Tulipokutana na Justus Kangogo alipokuwa akijiandaa kushiriki makala ya 49 ya mbio za Berlin Marathon zilizoandaliwa Septemba mwaka uliopita, alikuwa na matumaini ya kuboresha muda wake bora ambao kwa wakati huo ilikuwa saa 2 dakika 7 na sekunde 41. Alifanikisha hilo kwa kukamilisha mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 57. Katika makala ya mwaka huu, Kangogo analenga kuboresha muda huo.
Ndoto yangu kule Berlin kuona nifike kwa finishing line na 24. Hiyo ndio itakuwa ni ndoto yangu, huwa naomba sana. Because last year niliomba 25 na iliwezekana. So this year naendea 24 na nafikiri hiyo ndio ndoto yangu.
Ikiwa zimesalia takribani siku 10 kabla ya mbio za Berlin za mwaka huu, Kangogo anasema ameshafanya matayarisho kabambe.
Last year nilikuwa na worry because sikuwa najua nitakimbia aje, na but this year nikifanya vile nilifanya last year, even the best will be there.
Kangogo anasema sasa ana uzoefu kiasi chake katika kozi ya mbio za Berlin na huenda akafanya vyema hata zaidi.
Nimegain something, tuseme nimegain experience kidogo yenye itaweza kunisaidia kwa sasa kwa hii mwaka. Na mecha normally inakuanga competitive. Wenye wanaweza kwenda mecha ni watu wamequalify, especially in time.
Nyota huyo mwenye umri wa miaka 28 anasema amekuwa katika fani ya riadha kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa.
So 2014 ndio mwaka nilianza rasmi kujisimamia kama Kangogo Justus, niweze kuparticipate races, local races kama Kangogo Justus, na nilifanya vyema. Nakumbuka hata shamba yenye naishi saa hizi nilinunua na races ya Kenya.
Sawia na mwaka uliopita, mwaka huu pia mbio za Berlin Marathon zitapeperushwa moja kwa moja hapa NTV. Steve Keter, NTV, Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.